Ukiangalia katika jamii zetu, kwenye familia zetu, unaona endapo niliwaambia jana, ukiona watu wazima wanatumia muda mrefu zaidi katika sehemu za kupata vilevi kuliko kutumia muda mrefu zaidi kurudi nyumbani mapema na kulea watoto, manake watu wazima wengi wana maradhi ya nini? Ya mahusiano. Naomba sasa tusaidiane wote kuhakikisha kwamba maradhi haya ya mahusiano nayo tunayapa kipaumbele katika fani yetu ya ustawi, kwa sababu tunatambua ili kuwa na familia bora na jamii bora, msingi wake ni kuwa na mahusiano ambayo ni bora kati ya mtu na mtu na ndani ya familia. Lazima niwapongeze maafisa ustawi wa mkoa wa Arusha chini ya Dennis. Changamoto za mkoa wa Arusha tunazijua, na kama kuna mkoa ambao taaluma ustawi katika miongoni mwa mikoa ambao taaluma ustawi inatakiwa sana ni Arusha. Ziko takwimu na taarifa ambazo hatuwezi kupenda kuzizungumza kwa kujisifia, lakini taarifa ambazo zinapigia mstari umuhimu wa taaluma ya ustawi. Tumeambiwa kwamba mkoa wa Arusha una idadi kubwa ya watoto ambao wanaishi katika mazingira hatarishi zaidi ya 50,000. Pengine ndio maana mkoa huu vile vile unaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya makao ya kusaidia watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Ni lazima sisi wote, serikali na wadau wengine, tuungane kwa pamoja kuwasaidia watoto hawa ili nao vile vile waweze kuishi maisha bora. Tatizo la ukatili wa kijinsia tumeambiwa kwamba ni kubwa. Nitoe rai kwa wananchi wote, wazee wa kimila, serikali za mitaa na kwenye kata na watendaji wote kutimiza wajibu wetu kulingana na sheria na kanuni za ulinzi na usalama wa watoto. Tunapenda Arusha tunapokuja mara kwa mara tuwe tunasikia kwamba Arusha ni vinara wa kupinga na kuzuia ukatili. Tunapenda tusiendelee kusikia kwamba sisi ni vinara wa nini? Wa ukatili wa kijinsia, mimba za utotoni, ndoa za utotoni, vipigo vya wakina mama. Ni lazima ifike mahali tuseme sasa Arusha ni basi. Sawa jamani? Kauli mbiu ya siku ya leo ya sherehe hii ni mahusiano ya watu, sio yale mahusiano ambayo tunayajua jamani. Sawa sawa. Tusitoke hapa tukaambia tumefundishwa kauli mbiu mahusiano ya watu, sasa wewe unasemaje? Hapana. Ni mahusiano ya watu ambayo yanalenga kuimarisha maisha ya Watanzania, yanalenga kuwafanya makundi maalum katika ustawi nao yapate fursa ya kuishi vizuri katika nchi yetu. Kwa hiyo kauli mbiu hii imekuja kwa wakati kwamba tunabidi tukubaliane na tushiriki katika kazi ya kuhakikisha kwamba mahusiano ya watu, amesema hapa mwenyekiti wa TASO, ya watu katika ngazi ya familia, katika taasisi, mahusiano ya watu makazini, hasa kwa watu wa huduma za ustawi, na mahusiano ya watu katika jamii yanakuwa bora. Ndugu washiriki, sote tunatambua kwamba nchi yetu ipo katika jitihada kubwa za kupambana kutokomeza umaskini, hasa umaskini ambao umekithiri katika kaya. Ili jitihada hizi ziweze kujaa matunda, ni lazima wanataaluma ya ustawi na sisi tuonyeshe mchango wetu.
Ukilinganisha na kauli mbiu yetu ni kwamba wanaustawi tuna nafasi kubwa sana ya kuisaidia nchi hii ili kufikia azma ya kuwa nchi ya uchumi wa viwanda na kipato cha kati. Hatuwezi kufika huko endapo jamii, familia, watoto na wazee wapo kwenye shida. Ni lazima tuunge mkono juhudi za serikali kuhakikisha kwamba tunajenga jamii na familia ambazo ni bora, zina afya bora, zina mahusiano bora, tunalea watoto wetu vizuri, watoto wanakuwa katika familia, na wengine ambao wanakosa fursa wanasaidiwa katika makao, ili azma hii ya kuwa na uchumi wa viwanda iwe ni ndoto ya kweli. Sawa sawa jamani. Ukiangalia mpango wa maendeleo, ile dira inatuambia inapokuja mwaka 2025 basi nchi yetu iwe ni nchi ambayo nayo imepiga hatua kiuchumi. Sawa sawa jamani. Wangapi wanaamini tutafika huko? Naomba nione mikono.
Tukiangalia tu kuanzia Januari hadi Desemba 2018, jumla ya mashauri 193 yaliweza kufikishwa mahakamani na kufanyiwa kazi kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka 2017 2018 jumla ya watu 1437 waliweza kufanyiwa ukatili wa kijinsia ndani ya mkoa wetu wa Arusha, ambapo wahanga wakubwa ni wanawake na watoto. Hii ni kwa wale tu walioweza kufika maeneo ya huduma kama vile vituo vile vya polisi, vituo vya afya na ofisi zile za ustawi wa jamii. Kwa sasa vile vile tunatarajia kuanzisha kituo cha kutoa huduma kwa wahanga hawa wa ukatili kwa maana ya One Stop Center katika hospitali yetu ya Mount Meru. Vile vile, ndugu mgeni rasmi, tumeweza pia kutoa huduma katika kutekeleza azma ya serikali kuhakikisha wazee wanapewa huduma stahiki. Mkoa kupitia halmashauri ulifanya utambuzi wa wazee katika ngazi zote, ambapo jumla ya wazee 58,777 waliweza kutambuliwa, wakiwemo wanaume 26,040 na wanawake 32,737. Kuhakikisha uundwaji wa mabaraza ya wazee umefanyika katika halmashauri zote za wilaya, ambapo takwimu zinaonyesha mabaraza 407 yameundwa katika ngazi mbalimbali, ambapo pia katika ngazi ya mkoa tumeweza kuunda baraza hili na tunategemea, Mheshimiwa mgeni rasmi, wiki ijayo kwa maana ya tarehe 28, Mheshimiwa mkuu wa mkoa atalizindua baraza hili la wazee rasmi. Vile vile upatikanaji wa vitambulisho vya matibabu bure, ambapo jumla ya wazee 30,313 wamepatiwa vitambulisho ndani ya mkoa wa Arusha, sawa na asilimia 32, amini asilimia 52. Shughuli hii kwa sasa bado inaendelea kwa baadhi ya halmashauri. Nipende kuwapongeza halmashauri ya jiji la Arusha ambayo kimsingi wameweza kukamilisha kwa asilimia 100. Makofi kwao tafadhali. Kwa upande wa watu wenye ulemavu, mkoa kwa kushirikiana na wadau wameendelea kutoa huduma za matibabu bure kwa watu wenye ulemavu, vifaa vya huduma kwa maana mashine za usikivu, fimbo nyeupe, kofia, miwani, mafuta maalum kwa ajili ya watu wenye ualbino, basikeli za magurudumu matatu na pikipiki za magurudumu matatu pia. Zoezi hili pia alilifanya Mheshimiwa mkuu wa mkoa mwenyewe kwa kugawa pikipiki za magurudumu matatu ambazo kwa kweli zimewasaidia sana watu wenye ulemavu. Utoaji wa mikopo wa 2% ya mapato ya halmashauri, ambapo jumla ya shilingi milioni 69,000 ziliweza kutolewa kwa halmashauri za jiji, Monduli na Meru kwa robo ya kwanza na ya pili kwa maana ya June to December 2018. Bado tunaendelea kuhakikisha kwamba halmashauri nyingine zinatekeleza jambo hili kwa kuweza kuwafikia watu wote wenye ulemavu. Lakini pia zoezi la uundwaji wa kamati za watu wenye ulemavu linaendelea katika ngazi za halmashauri, ambapo basi ni utekelezaji wa sheria ile ya watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2010, na hadi sasa jumla ya kamati 234 zimeundwa kati ya 521 zinazopaswa kuundwa, sawa na asilimia 45.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa.
Kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.